Nini? Unaona? Kwa hiyo Yes, kwa hiyo binafsi ni kwamba bado tumpe muda, lakini sio mchezaji mbaya, mchezaji mzuri ambaye ana profile nzuri, na kama tusingempa Luis Miquissone, hizi tusingemshangilia.
Kila mechi anatolewa. Kwa hiyo Bakari apewe muda.
Yes, apewe nafasi kwa sababu bado tuna mechi nyingi. Tushukuru mwalimu atakuwa na mwezi mmoja kujiandaa hapa, kujiandaa kosi, japo pamoja na mapumziko mafupi ambayo atapewa wachezaji, lakini timu itarejea kambini haraka sana kujiandaa na CAF Champions League pamoja na NBC Premier League. Tuna michezo mingi hapa ya kumtazama Babacar Sarr, tuone ubora wake, tuone udhaifu wake. So from there ndio tutaanza kumjudge kwamba ni mali kweli au tumepigwa. Lakini sasa hivi ni mapema sana kujudge kwamba ni mali au sio mali, kwa sababu kwanza ni mechi mbili tu tumecheza kule. Hizo mechi mbili amecheza dakika chache, dakika 15 na moja amecheza dakika 30, hakumaliza mchezo. Kwa hiyo huwezi kumchezea kumpa kumscout au kumtengenezea recommendation ya moja kwa moja kwamba huyu hafai. Hapana, kiufundi au kitaalamu hatuwezi kuwa hivyo. Kwa hiyo binafsi mimi namwamini ni mchezaji mzuri kutokana na profile ambayo anayo, alikotoka, akikomaa anaweza akafanya vizuri kama ambavyo amekomaa Luis Jose Miquissone. Ilikuwa tumtoe kwa mkopo akagoma, mimi sisi tutoe kwa mkopo.
Lakini Babacar wanamfananisha na Sadogo.
Hapana, huwezi kumfananisha na Sadogo. Yes, wachezaji wawili tofauti, wanatoka mataifa tofauti, profile yao, CV yao tofauti na wanapita sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo hata uchezaji wake na yake tofauti. Kwa hiyo huwezi kumfananisha na Sawadogo. Isipokuwa mimi ninachosema tuwe na subira, watu wa mpira, tuwe na subira. Tusiwe watu wa haraka sana kuwatolea hukumu wachezaji. Yes, ndio maana hata mimi huwa naongeaga. Ukiona namsema Baleke kwa sababu Baleke nishampa muda wa kutosha. Unaelewa? Yaani na uhakika naye. Na mimi hata benchi kaa ndani huwa namsema Baleke. Ndio maana niko confident kumzungumzia Baleke kwa Baleke atuzingua. Kwa sababu mimi nimemhesabia toka nilikuwa nataka kujipa muda. Tangu mechi hapa Dynamo pale Levy Mwanawasa Ndola nimemhesabia na michezo 14 kacheza. Na michezo kakosa nafasi 44 za magoli. Mashindano ya kimataifa.
Kwa angefunga sasa ingekuwa na magoli 44.
Yeye angefunga angekuwa ndio mchezaji anaongoza kwa magoli kuliko mchezaji wote ukanda huu wa CECAFA. Sio CAF Champions League wala sio NBC Premier League. Hakuna angemgusa Baleke. Kwa nini nilitaka kujipa muda nijizishe? Kafanya makusudi hapa au amezembea. Kafanya makusudi au amezembea. Kiwango kimeshuka au hivi. Nilikuwa nataka kujiridhisha, kisa nimejiridhisha kwa Baleke bado hatoshi kwa msaada kwenye eneo la mbele. Kama tunataka tufike mbali Simba, tufike kimataifa nusu finali, tufike mbali NBC Premier League tuchukue ubingwa. Baleke sio mchezaji wa kumtumania kwa sasa. Tunataka tupate striker mzuri mwingine ambaye ni good clinical finisher central striker ambaye atakuja kuisaidia Simba kwenye eneo la ushambuliaji. Duniani kote hata ucheze vizuri kiaje, usipofunga goli is nothing. Tunataka tufunge goli, ndio goli ndio linatoa mshindi hati. Ukifunga goli hati ndio unapata ushindi. Sasa usipo unacheza vizuri afu ushindi, maana yake ni tunahitaji mchezaji ambaye atakuwa ni more aggressive, mchezaji ambaye atakuwa ni mentality matured, mchezaji ambaye anajua majukumu yake, mchezaji ambaye anajua wana Simba wanataka nini. Siku zote duniani wachezaji wazuri ni wale ambao wanaibeba timu mabegani kwao kwenye mechi muhimu.
Kama vile Chama au sasa hivi amumiss au Chama bado mnaamini mkubwa kuliko timu, yani Simba kubwa kuliko Chama au Chama mkubwa kuliko timu, kwa mlivyokiona Mapinduzi. Unadhani Chama bado nafasi yake ipo, utawala wake upo pa?
Chama sio mkubwa kuliko klabu ya Simba. Simba na miaka 88.
Sio ukubwa umri.
Unaona zuri. Ndio unapozungumza ukubwa unazungumza vitu vingi. Ukubwa wa brandi, ukubwa wa jina. Simba ni dude kubwa sana. Unaona zuri. Chama na miaka 30, 33. Unaona? 33. Simba na miaka 88 plus ni dude kubwa. Simba ni brand kubwa kuliko Chama. Simba ndio imetengeneza Chama mpaka leo ndio iko hivyo. Kwa hiyo Chama hawezi kuwa zaidi ya Simba. Simba ni kubwa tu. Adhabu ambayo mapumziko ambayo amepewa au ni kusimamishwa.
Asoma mapumziko ni adhabu.
Adhabu haijatoka bado. Kasimamishwa kwa muda kwa sababu adhabu yake inatolewa na kamati ya maadili na hali ya wachezaji ambao kimsingi ndio kama mahakama ya tuseme ndio mahakama ya kimichezo ya klabu ya Simba ambayo inaongozwa na mzee wetu kamanda mstaafu Suleiman Kova. Kwa hiyo bado hajatoa adhabu yake. Isipokuwa saa hizi ni shauri. Shauri inaendelea kusikilizwa. Maana bado ana nafasi ya kucheza.
Mnamuona kwenye kikosi chenu?
Yes, kwa sasa hivi bado nafasi anayo kucheza na bado anaendelea kucheza kwa Simba.
Na mnamtaka.
Kwa hiyo kumtaka kuto kumtaka ni kocha na management ya Simba.
Nyinyi mlisema tu kama vipi aende.
Yes, anaweza kaondoka kwa sababu yeye sio mkubwa kuliko klabu. Unaelewa? Yes, kama anataka kuondoka anaweza kaondoka. Kama kubaki anaweza kabaki kwa sababu mwisho wa siku lazima klabu isitegemee mchezaji mmoja. Tuitarajia klabu ya Simba isajili namba 10 ambaye ni mbadala wa Chama, ambaye atakuwa ni Chama maradufu ya Chama. Asiwepo kwamba akiwepo Enock Inonga akiwa hayupo basi timu inafungwa. Asiwepo Chama akiwa yupo kule uwanjani timu inafungwa. Hiyo kuna timu kubwa yote duniani washapiga hizo marufuku. Unaelewa? Kwamba mchezaji asiwe mkubwa kuliko klabu. Akiwa hayupo, no Chama no problem, no Inonga no problem, no Shemaloni no problem, no Mohamed Hussein no problem. Unaelewa? Iwe timu hivyo, no Aishi Manula no problem. Ndio kitu ambacho Simba nataka tutengeneze timu ya design hiyo. Kwa nini nasema side namba 10, namba 10? Namba 10 aliyopa atoshi Simba. Bado na makosa mengi. Otherwise hakubali kufanyaje?
Kwa hiyo Simba inahitaji kiungo mchezeshaji. Ndio maana hata Benchika umesikia alisema anataka wachezaji hao. Ndio maana yake hiyo. Unaelewa? Kwa hiyo binafsi tumerejea bara, timu itapewa mapumziko mafupi.
Chama kienda kule vipi?
Yeye ndio kokote anakotaka.
Kule.
Hata akienda kule sawa tu kama unaona anafaa.
Sasa bila Chama Pacome peke yake mmepigwa 5. Sasa akienda Chama siku 10.
Haiwezekani. Wewe Simba kupigwa 5, hujuma tumefanywa nyingi. Hujuma tumefanywa nyingi, hiyo tuliache tu. Lakini Simba bila kupigwa 5 tumefanywa hujuma nyingi sana. Kwa hiyo ile ya 5 tuliacha, hata wao wanajua. Na sasa hivi sisi tunawavizia. Sio Simba na Yanga anavizia. Sisi hatupelekani mapolisi mahakamani.
Ndio maana kakimbia kule.
Wewe ulishaambiwa Simba na Yanga wanapelekana mapolisi mahakamani? Simba na Yanga hata biane hapa nyumbani. Hakuna ya kushtaka hata huyu. Kwa sababu wote mchezo wao mchafu inafahamika. Sio nzuri. Kwa hiyo kikubwa sisi tunawajua kwamba na sisi tunawavizia. Wataingia kwenye mfumo tu. Mimi nakwambia kabla Mama Kizimkazi hajaenda kwa uchaguzi wa mara pili wa kuwa rais wa nchi, atakuwa ashaingia na mfumo. Atachezea yule. Yote mtashangaa. Na haya maneno yangu rekodi. Kabla hatujaenda uchaguzi wa pili wa Kizimkazi, Mama Samia kurudi tena kwa rais wa nchi hii. Kabla tujampitisha kwa rais wa nchi hii, Yanga atachezea nyingi sana. Tunamvizia. Kuna siku unajisahau tu, unajua kuna wakati mwingine utakuwa makini ukajisahau sana. Tunajua sisi alituvizia akatupiga kwenye Mbuyu Twite. Tunakumbuka sisi tumemvizia tukampiga wapi? Tumpiga dogo aliye. Tukamvizia sana tukampiga kwa mwisho ngasa. Tunakumbuka? Tukamvizia tukampiga kwa Simba na Yanga tunaviziana. Kwa wao wamefanikiwa kwa itana, sisi tunakuja.
Dr. Mohamed, leo usiku dirisha rasmi linafungwa. Ahmed Ali amezungumza na waandishi habari, amesema kwamba kuna wachezaji wataondoka Simba na kuna wachezaji wataingia Simba. Lakini pia mambo yatakuwa ni tofauti. Wapo wachezaji ambao huenda mashabiki wa watu waamini wao kutolewa kwenye kikosi cha Simba, lakini inatakiwa Simba ifanye maamuzi hayo. Kwa namna ambavyo unazoweza Cuba, ni wachezaji gani ambao tayari kwenye dirisha hili dogo wameshapewa thank you?
Mchezaji wa kwanza ni Shabani Chilunda, hatunaye tena, tunamtakia kila heri. Ameshindwa kuonesha nguvu ya upambanaji, hali ya upambanaji, kupambania namba. Mchezaji mwingine ni Gibson Mwanuke, naye tumempa mkono wa kwaheri kwa nilizonazo taarifa. Mchezaji mwingine wa tatu ni Mohamed Musa Mzanzibari, forward mshambuliaji. Mchezaji wa nne ni Mohamed Feruzi, yule goalkeeper namba 5 wa Simba. Mchezaji mwingine wa mwisho ni John Bocco ambaye pia amepewa option ya kuja kuwa kiongozi wa Simba, aidha awe assistant manager wa Simba au aende kwenye timu za vijana ya klabu ya Simba kama legendary. Kwa hiyo hizo ndio taarifa zilizopo mpaka dakika hii za wachezaji watano. Mchezaji Aubin Kramo jina lake itaondolewa kwenye mashindano ya klabu ya Simba mpaka pale mwezi wa 3 Machi atakaporejea kuwa fit ndani ya uwanja. Ndipo madaktari imesema mchezaji huyu ni mzuri, tumpe muda na ili aweze kurejea kwenye mchezo kwenye uwanja wa ushindani lazima apewe mwezi mmoja na nusu hapa mpaka mwezi wa 3 ndio anaweza atakuwa fit kile kitu. Kwa hiyo klabu ya Simba imeamua kuliondoa jina lake kwenye mashindano yote ya CAF pamoja na ya ndani ili kuruhusu sajili zingine zinazosajiliwa ili yeye aendelee kubakia klabu ya Simba na kufanya mazoezi na kurecover taratibu mpaka kufikia mwezi wa 3. Hataondoka, atakuwa hapa nchini na mshahara atakuwa anapewa kama kawaida na posho zake kama kawaida na huduma zingine zote za atakuwa anapewa na klabu ya Simba. Lakini kama yule Mkongo atasajiliwa leo na kutangazwa leo na klabu ya Simba, yule forward, yes.
Mkongo.
Yule Mkongo kama atasajiliwa leo, kuna mchezaji mmoja wa kigeni anaweza akaipisha signing fee hiyo, signing hiyo ambayo inasajiliwa leo. Inawezekana pia akawa ni Moses Phiri. Yes, kwa za ndani ziko hizo, nasema Moses Phiri inawezekana, bado hajawa confirmed. Kwa hiyo anaweza akapewa mkono wa kwaheri kwenda huko ambako anataka kwenda ambako ni Young African.
Kaenda zake Yanga. Kwenda Yanga.
Kwa hiyo binafsi leo Simba itatangaza mchezaji wa kufunga naye dirisha wa kimataifa ambaye tutakuwa amefunga dirisha hili dogo, na Mwalimu Benchika ameachiwa mamlaka yote kutengeneza Simba iliyo bora na Simba iliyo mpya. Msimu ujao kuna wachezaji zaidi ya 7 kaambiwa awatafute kwa nguvu yake yeye, na hela tayari Mohamed Dewji ameshatoa ambazo kwa ajili ya usajili, kwamba msimu ujao kuwe hakuna excuse, ni kufika nusu finali ya CAF Champions League, ni kuchukua ubingwa na kuchukua FA na kuchukua ngao ya jamii kuanzia msimu ujao.
Kwa upande wa majirani zako za Cuba zinasemaje?
Za Cuba, Crispin Ngushi ameshatua pale Coastal Union. Yes, ashapewa thank you, isipokuwa Young Africa leo nadhani au kesho ndio anaweza kaposti au akatangaza rasmi. Ashatua Coast pale kwa mkataba wa miaka 2. Lakini Jesus Capello Morocco, Dizu Capello Morocco tayari kama nilivyo ripoti kule za Cuba kwamba kashaachana na Young Africa na anaondoka, na hivi ninavyokuambia leo usiku naweza sipinduke kabla hajapewa thank you, kabla hajatoka bango kubwa taarifa kwa umma, Yanga atakuwa atatoa. Na kwa nini anaondoka ni kocha Gamondi anasema hayuko kwenye mpango wake. Kwa hiyo Crispin Ngushi, Dizu Capello Morocco anaondoka Young African confirmed. Lakini issue nyingine ni kuhusiana na striker mpya wa Young African. Mimi binafsi nilikutana naye kwenye boti. Unajua kwa nataka kumtambulisha kule.
Sarakata.
Nilikutana naye kwenye boti, lakini akawa amefunikwa nguo nyingi sana na wale walinzi wa Yanga akawa wakali sasa. Wanajua mimi mzee za Cuba. Nitaka kumsogelea, wanataka kunipiga.
Mwamba Sarakata kutokea kule Aseki.
Yes, Msakata. Kwa hiyo anaweza katangazwa leo siku kama dirisha hajafanya hajafungwa kama mchezaji mshambuliaji wa Yanga kwenye eneo la mbele, kwa sababu Hafiz Konkoni confirmed anaondoka ndani ya Young African. Mchezaji ambaye anaondoka ameonekana hatoshi, mchezaji ambaye amefeli pale Young African. Hafiz amekubali.
Kwa Aseki amekubali.
Mchezaji mzuri of course.
Bei gani amevunja benki?
Ni dola 215,000. Hiyo ni signing fee, lakini mshahara anachukua dola 14,000 kama milioni 28 29 hivi ndio ile ambayo atachukua. Ilikuwa Yanga Africa anataka kutoa ofa ya dola 8,000 wakagoma. Hiyo dola 215,000 hiyo ni pamoja na agent fee, imekuwa inclusive, yani hela ya wakala wake. Kwa hiyo mchezaji pale anachukua kama dola 160,000. Zingine zinakwenda kwa nani? Kwa agent. Kwa hiyo wamefanikiwa kupata saini mchezaji mzuri. Kwa hiyo binafsi tu kingine ni kuhusiana na Adolf, mchezaji mmoja mshambuliaji anaitwa Adolf, anaweza kutangazwa na Azam. Ni kinda huyu, alikuwa kwenye Yes, alikuwa kwenye academy ya Azam, baadaye akaenda Iceland.
Sasa bado wanaendelea tu.
Akaenda Iceland, kocha Yusuf Dabo amemuona mchezaji ambao kurudi ni mchezaji sahihi kurudi kwenye Young African, nani kurudi Azam, na sasa hivi ameweza kusajiliwa na anaweza kutangazwa kuwa mchezaji rasmi wa Azam Adolf. Lakini shingine kuhusiana na Yusuf Dabo, kocha ambaye alikuwa hana vyeti, sasa hivi vyeti nasikia tayari vimeshapatikana.
Thank you. Hakuna so thank you.
Vyeti vimeshapatikana ambavyo vitakuwa vinamfanya kukaa kwenye benchi la ufundi. So pale benchi la ufundi alikuwa anakaa Bruno Ferri kama Bruno Ferri kama head coach, yeye kama kocha msaidizi.
Kama kutamsaidia.
UEFA Pro License, ile UEFA Pro License A ambayo alikuwa analilia tayari kashaipata, na muda si mrefu ataisubmit kwenye ofisi ya TD Oscar Milambo na kuwa submitted ili waweze kuifanyia equivalent kwa CAF A ile ya license. Kwa hiyo vyeti vyake vimefika baada ya kukaa kwa muda mrefu bila kuwa na nini.
Za Cuba nyingine nataka za kuhusiana na EF na Singida. Stories zimekuwa nyingi.
Yes,
Za Cuba zinasemaje?
ni kwamba Singida wanapitia wakati mgumu sana. Wako kwenye ukata. Rafiki yangu Hussein Masanza hajapata mshahara huu mwezi wa tatu, na miezi analia njaa na hali ni mbaya, anaishi kwa nguvu ya hisani. Wachezaji wenyewe, Aziz Andabwile hajalipwa mshahara miezi mitatu na ameandika barua kwenda kwenye uongozi wa Singida Fountain Gate kuandika barua kuachana klabu hiyo, na ametaka acheze tena. Moja ya sababu ya kuachana nao, hajalipwa mshahara mwezi wa tatu. Huyu anaitwa Aziz Andabwile, kiungo mzuri kabisa namjua, ambaye pia ashakuhudumu Mbeya City. Lakini pia Duke Abuya amejiunga rasmi na EF akitokea Singida Fountain Gate. Lakini Habibu Kyombo pia naye yuko EF. Lakini pia Elvis Rupia amejiunga na EF pia akitokea Singida Fountain Gate.
Chake.
Maarufu Chitake pia naye ameelekea EF. Kumbuka EF hapa katikati imeuzwa. Unajua imeuzwa kwa tajiri mmoja mkubwa sana, rafiki yangu, na juzi nilimwish birthday, alikuwa amezaliwa katikati hapo, nikaa nimwish birthday. Kwa hiyo amenunuliwa EF, yule ambaye amenunua ndo amechukua wachezaji wake anawapeleka kule. Lakini Singida wanapitia wakati mgumu sasa hivi, na inasemekana za ndani kabisa au za Cuba kabisa, wachezaji watakaobakia mshahara wao utapunguzwa kuanzia asilimia 40 mpaka 45 mpaka 50. Kama walikuwa wanachukua milioni wanachukua 500,000, kama walikuwa milioni 2 wanachukua milioni, kama wanachukua milioni 3 1.5. Kwa wachezaji wengi wanakimbia njaa. Singida kuna njaa ya sita Shawali ziko kule Singida. Njaa kweli kweli, yani watu kupiga miayo. Kwa hiyo tuombee ndugu zetu wa Singida, wana wakati mgumu, wana hali. Lakini akiba nyingine kuhusiana na mchezaji Peter Banda. Peter Banda amesajiliwa na EF.
Ah?
Yes, mchezaji halali wa EF, isipokuwa kwa sababu EF ameshatimiza idadi ya namba ya wachezaji 12, atolewa kwa mkopo kwa miezi 6 na kwenda kutumikia KMC kuanzia dirisha hii dogo ambayo ni mwezi huu wa 12 mpaka mwezi wa 6 ndipo atarejea EF kama mchezaji halali wa kwao. Lakini mpaka sasa hizi ametolewa kwa mkopo kwenda KMC, na hivi ninavyokuambia yupo Dar es Salaam hapa Kinondoni kwa ajili ya kuendelea kutumikia hicho kibarua chake kipya. Kwa Peter Banda, mchezaji huyu Wonder Kid ambaye ashapita Simba Sports Club kutokea Nyasa Big Bullet, amerejea tena nchini kwa sura nyingine baada tajiri ambaye alikuwa anataka kumpeleka Singida Fountain Gate leo ambaye amempeleka EF na kumsajilisha kule kandarasi ya miaka 3, kisha akamtoa kwa mkopo kuja wapi? Kuja KMC ili kukizi namba ya wachezaji 12 wa kigeni. Kwa hiyo yuko hapa, na mimi jana wakati nafika jioni kukutana naye maeneo ya pale Best Buy, tukapiga story nyingi sana na Peter Banda, na ni rafiki yangu, kwa hiyo yuko hapa. Kwa hiyo za Cuba kwa leo bwana tumemaliza, sina ziada.
Tumemaliza. Tutakutana kesho.
Tutakutana kesho.
Bwana balozi huyu.
Mimi ni balozi wa Tecno nchini Tanzania. Simu janja, simu bora kabisa kuliko simu zote, simu zenye kioo na kamera angavu anayo.
Msambuzi anayo.
Na wewe rafiki yangu, kesho nitakuwa na washa pia sehemu fulani, nitakuletea zawadi ya Tecno Pop Up 7.
Imeisha hiyo.
Imeisha.